Titi Mohamed Salum Mandwaga almaarufu Bibi Titi alizaliwa Juni mwaka 1926 Temeke katika jiji la Dar es Salaam. Ni takriban miaka 4 baada ya kuzaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Tunapoongelea historia ya ukombozi wa Tanzania wakati wa ukoloni na baada ya kupata uhuru wa Tanganyika, kamwe hatuwezi kutomtaja malkia wa harakati za uhuru wa Tanganyika na Afrika ya Mashariki, shujaa, mwanasiasa nguli na mahiri, mwanachama kindakindaki wa TANU, mwenye kadi namba 16, Bibi Titi Mohamed.
Mimi Halima Mzee Haji, mtoto pekee wa Bibi Titi. Katika maisha yake alikuwa akipendelea sana wanawake wafanye kazi, wajiamini kama yeye alivyojiamini, wasikae nyuma tu, na ndivyo alivyokuwa akiwahimiza hasa. Siku zote atakiwakaribisha wanawake nyumbani, akiwaambia kwamba wanawake mkazane na nyinyi, kama ni kazi na nyinyi mfanye kazi, msikae tu kama ni wanawake tu. Sasa akiwahimiza, ilipopatikana jambo hili la kudai uhuru, akawapa nguvu wanawake na akawahimiza kila alipokuwa akienda.
Bibi Titi ni mwanamke shupavu, ni hodari, ni mchapakazi na ni mwanamke ambaye ameshiriki katika harakati za ukombozi wa Afrika, sio tu kwa upande wa Tanzania lakini katika eneo la Maziwa Makuu, ukizungumzia Tanganyika, Zanzibar na Kenya.
Na bahati njema TANU ilimtumia sana katika kuhamasisha wanawake kuingia TANU.
Wakati chama cha TANU kiko katika harakati za kutafuta uhuru, waliambiwa kwamba ili spidi ya kupata uhuru iongezeke, lazima kuwe na wanawake ndani yake.
Utambulisho huu wa kumtambua Bibi Titi haujaanzia tu kwenye harakati za ukombozi wa taifa letu, lakini yeye akiwa ni kama mkazi na mwenyeji wa jimbo hili la Rufiji, lakini yeye pia akiwa ni mmoja wa wabunge wa awali kabisa wa jimbo hili la Rufiji, akiwa ni mbunge wa kwanza wa jimbo hili la Rufiji.
Alikuwa ni mama ambaye alikuwa jasiri sana. Kwa hiyo mimi ninavyomkumbuka, namkumbuka kama mama jasiri, mama ambaye kusema kweli hatuwezi kumwacha katika historia ya Tanzania.
Bibi Titi ni mama ambaye yupo kwenye historia kubwa sana, si ya Rufiji tu, lakini ya Tanzania nzima.
Wazazi wa Titi, Bwana Mohamed Salimu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa ng'ombe na mbuzi, na mama yake Titi, Bi Hadija binti Salim ambaye alikuwa ni mkulima, walikuwa ni wazaliwa wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani. Kama ilivyokuwa kwa wazazi wa miaka ile, baba yake Titi alikataa kata kata kumpeleka shule binti yake, kitendo kilichomuumiza sana mama yake Titi. Titi alipokuwa na umri wa miaka 9, baba yake alifariki, na ndipo mama yake Titi alivyompeleka shule ya wasichana ya Uhuru. Hakika Titi alikuwa mwanasiasa hodari, lakini pia alikuwa msanii mashuhuri ambaye alikuwa akitumia sanaa ya mziki kwa konga nyoyo wananchi kwa Kiswahili chake cha Pwani na nyimbo zake. Mfano,
Hongera mwanangu we, hongera, nami ni hongere, hongera.
Mama uchungu, mama uchungu, nyama la mwanangu wewe, nyama la mwanangu tumbula udeli na uma mno wewe. Ilikuwa inaashiria, nizungumza tafsiri. Unajua unapodai uhuru maana yake kama vile una mimba. Na unapotaka unajua kuna mateso. Mimba na mateso. Unapozaa mateso yake yanakuwa makali sana, maana yake unakuwa na uchungu mkali. Sasa mama aliimba mwimbo huo kuwaambia wanawake wenzake, lazima tuwe na uchungu. Pamoja na kuonekana kuna uchungu, lakini uchungu tuuweke sisi tupate uhuru kupitia sisi akina mama.
Ile women section ilivyotengenezwa, Bibi Titi Mohamed yeye ndo akawa mwenyekiti, lakini walimtoa katika sanaa. Alikuwa ni kiongozi katika moja ya vikundi vya taarabu.
Ya muziki ilikuwa ina mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi, na kwa wakati huo Bibi Titi pia alikuwa ni mutribu wa vikundi mbalimbali vya sanaa, vikundi vya Lele Mama, vikundi vya Bomba Kusema na vikundi vingine vingine vya sanaa vilivyokuweko Katika mji wa Dar es Salaam na mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki.
Na kuhamasisha kwa nyimbo kunavutia, kunawafanya watu wawe na tumaini na kuwa na nguvu ya kuwa kumbe tunaweza kulifanya hili jambo.
Alikuwa anajua hiyo kazi.
Nyimbo zake katika kikundi chake cha Bomba Kusema walikuwa zinatumika katika kuhamasisha watu kuja katika mikutano ya tano.
Kwa hiyo Bi Titi Mohamed ni utambulisho wa faida ya sanaa ambayo sisi tunajivunia Watanzania wa leo, kwa sababu sanaa ilitumika katika kuhamasisha Watanzania kuingia katika siasa. Sanaa ilitumika katika kuhamasisha Watanzania kujitambua.
Anasema kwanza akazungumza akasema, ha? Haya ndio mambo ya kufanya nyie watoto wa kike, msio wasindikizaji. Nyinyi mtakuwa mnasindikiza wanaume tu, wao mnaweka mbele, na nyinyi mjitokeze. Sisi hatukuwaweka wanaume wetu mbele, sisi tukawa nyuma. Sisi tumekuwa nao bega kwa bega. Unajua, kumtoa mwanamke wa Kiswahili au wa Kiislamu uwani, jikoni, ukampeleka mbele wanaume kusimama, wakati ule lilikuwa jambo gumu sana.
Unajua yeye alikuwa ni mama wa nyumbani, mama wa pwani, mama wa Kiislamu wale ambao wanatakiwa wakae ndani, watawe, waletewe kila kitu. Lakini harakati zilipoanza akatoka nje, akasimama kwenye majukwaa, akahamasisha watu wajitayarishe katika kukomboa nchi yetu.
Katika harakati zake sana, wakisafiri na Mwalimu Nyerere, wakisafiri bara, mimi nikibaki na bibi yangu tu pale nyumbani. Muda mwingi wanasafiri bara, wamekwenda Songea, Tabora, Mwanza, kote wakisafiri kwa muda mrefu, alafu wanarudi. Wakirudi wanasafiri tena. Wakati huo yeye ameolewa, hata mume akachoka, akaona yeye mwanamke gani tena? Kila siku mwanamke yuko safarini, yuko safarini tu. Akashawishiwa na wenzake, akamwambia mwanamke huyu hafai huyo. Ikabidi mume yule akatoa talaka, akaniachia mimi. Akaniambia barua hii akija mama yako mpe. Aliporudi nikamwambia barua hii baba kaacha nikuachie, nikupe. Kuisoma akasema hii ni talaka. Hiyo imemsababishia kwa sababu ya kuhangaikia na uhuru wa Tanganyika.
Alihamasisha wanawake wenzake kutengeneza uimara wa kupata uhuru kupitia kwa wanawake na wanamume.
Mwanaharakati, mpigania uhuru, mwana ukombozi, alitamani kuona haki za wanawake zinalindwa na kusimamiwa, alitamani kuona haki za binadamu zinasimamiwa na kila Mtanzania anakuwa na haki ya msingi.
Na umoja wa wanawake umetokana na hamasa na chachu iliyotoka kwa hayati Bibi Titi Mohamed.
Bunge letu leo kuzungumza lugha ya Kiswahili, basi kuna mchango mkubwa sana wa Bibi Titi Mohamed. Ni Bibi Titi wakati huo akiwa mbunge wa taifa, alikuwa anataka kuzungumzia shida ya kiza katika eneo la Magomeni, Dar es Salaam, akawa anashindwa kutamka neno sahihi la Kiingereza katika mjadala wa bunge, ikabidi anapata tabu kuweka sentensi yake sawasawa ya Kiingereza. Kutokana na hali hiyo, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na muasisi wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na serikali wakaona umuhimu basi wa lugha ya Kiswahili iwe ndiyo lugha rasmi ya kuzungumzwa katika bunge la Tanzania.
Kwamba alikuwa sio moga kujieleza.
Na mwaka 1997 Bi Titi Mohamed aliandaa chai nyumbani kwake, na ilikuwa ni utaratibu wake pale ambapo African Association, wanachama African Association na viongozi wao wakija Tanzania bara, yeye ndio alikuwa anawapokea na anawaandalia chakula pamoja na chai nyumbani kwake pale Kariakoo. Kwa hiyo wakiwa wanapata chai, akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Abeid Amani Karume na wanachama wengine watano pamoja na ESP, Bi Titi Mohamed ndiye aliyeanzisha wazo la kumwambia Mzee Abeid Amani Karume kwamba iwapo wanahitaji kufanikiwa katika harakati za ukombozi kule Zanzibar, basi ni vyema African Association wakaungana na Afro Shirazi ili wawe chama kimoja ambacho kitakuwa na nguvu katika harakati za ukombozi kule Zanzibar. Kwa hiyo tunasema ni wazo ambalo lilitolewa katika nyakati ambazo Bi Titi Mohamed Aliandaa chai nyumbani kwake. Pamoja na kwamba wazo hili lilitolewa na Mwalimu pamoja na viongozi wengine watano. Wazo hili Mzee Abeid Amani Karume aliporejea Zanzibar, basi alikutana na Mzee Thabit Kombo na akamweleza, ili tuweze kufanikiwa katika harakati za ukombozi, basi tuungane ili tuweze kupiga hatua. Na wazo hilo lilikubaliwa na Mzee Thabit Kombo, na ndipo ambapo African Association na Shirazi Association walipoungana na kuwa chama kimoja.
Bibi Titi Mohamed alikuwa mwanachama wa TANU machachari, mwanasiasa hodari na jasiri, mwanaharakati aliyejitoa kupigania uhuru wa Tanganyika na Afrika kwa akili zake zote, kwa moyo wake wote na kwa nguvu zake zote. Alisema, dhumuni langu kubwa ni kuhakikisha naamsha akili za wanawake waliolala na kubadilisha fikra na mtizamo wao na kuhamasisha kwamba uhuru wa Tanganyika unapatikana kama wanawake wanajitambua. Tanganyika na Afrika lazima zijitawale, lazima Afrika iwe huru. Huyo ndio Bibi Titi Mohamed.
Sisi wa Tanzania, hasa wananchi wa Rufiji, tuna mengi ya kujifunza. Katika nyakati ngumu, Bi Titi alifanya siasa. Katika nyakati ambazo wakoloni walizuia mambo mengi ambayo wanawake wasifanye, lakini Bi Titi aliweza kufanya siasa, na hakuifanya tu katika hali ya kawaida, aliifanya kwa kutumia kila alichonacho. Alitoa mali, alitoa kila alichonacho, alitoa nguvu, alitumia akili, lakini pia alitumia uwezo wa kila alichonacho kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika siasa za nyakati ambazo zilikuwa nyakati za giza. Kwa hiyo sisi Watanzania wa leo, hasa wananchi wa jimbo la Rufiji, na mimi nikiwa miongoni mwa vijana au wajukuu wa Bi Titi Mohamed ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Rufiji, tunaamini kwamba Bi Titi Mohamed hakuwa mtu tu wa kawaida, bali ni mtu ambaye aliamini katika uzalendo, aliamini katika haki. Lakini pia tunamuona Bi Titi kama mmoja wa watu wachapakazi, hodari na ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya kila linalowezekana ili taifa letu liweze kupata uhuru, yeye akishirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wapigania uhuru wengine katika nyakati hizo.
Mwanamke ni jeshi
imara
katika kuleta mabadiliko.
Tumuenzi.
Kwa elimu na somo ambalo tumelipata kupitia maisha ya Bibi Titi Mohamed, na yeye akiwa ni miongoni mwa waasisi wa taifa hili, wapigania uhuru ambao wametoa mchango mkubwa sana mpaka leo hii tunashuhudia kuwa na rais wa kwanza mwanamke. Lakini hayo yote yasingeliwezekana iwapo Bibi Titi Mohamed yeye na waasisi wengine wasingepokea maono ya uchapakazi, uhodari, ujasiri, kujitoa kwa taifa lao, uzalendo na utaifa. Na ndio maana tunaamini katika kauli mbiu ambayo leo inatufanya tushuhudie mambo makubwa na mambo mazuri yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na ndipo tunapoamini kwamba mwanamke ni jeshi imara katika kuleta mabadiliko. Tumuenzi.